Sababu kwanza sijategemea kama atafika kutokana na hayo maneno ya mtandaoni huko. Hayo maneno sio kweli. Mimi mume wangu na namfanyia kila kitu na yupo hapa, anaweza pia hata akaongea. Yaani kila kitu nahakikisha kitu kimekaa sawa nyumbani, ndio mimi naenda kazini. Kwa sababu mimi hapa ni baba, ni mama kwa kila kitu. Kwa hiyo lazima niende kazini. Kwa sababu kuna mahitaji ni mengi, unajua tena mambo mengi ya mgonjwa. Unaona mahitaji ni mengi sana. Nisipoenda kazini, yani hata umeme hautowaka hapa ndani. Ni hilo tu. Kwa hiyo Wakongwe naambia ni kwanza nashukuru sana, asanteni.
Okay, wasanii unawaambiaje Wakongwe?
Ehe, nimefurahi sana mmekuja kumuona mkubwa, mkubwa akawasaidia sana, mmesaidiana huko. Mimi mume wangu na miaka naye 27. Kwa hiyo najua alipoanzia. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa,
Sweet Fella, kuna vitu vingi sana vimeendelea mtandaoni, wengine wakikuelezea wewe kwamba muda mwingine unamwacha mzee umpi tiba na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ukikutana na vitu kama hivyo,
Mzee mwenyewe kacheka.
Saidi mwenyewe kacheka kwanza.
Ndio.
ukikutana na vitu kama hivyo, unawezaje kukabiliana navyo na ukweli ni upi?
Ukweli upo hivi. Mimi kwanza ni mfanyabiashara. Na biashara zangu ni za starehe, na baa, na saluni, na duka. Unaona? Hivyo vitu vyote lazima mimi niwajibike. Muda ninayemwacha kuanzia saa 10 ambayo ndo naingia kazini. Mume wangu hapa na mwanangu na wafanyakazi wangu na yani wapo kama wanne watano hapa ndani wanamwangalia. Na mimi siwezi kuondoka, narudia tena. Mpaka nahakikisha mume wangu kashakula, kashakaa sawa, ndo namwacha hapa nyumbani. Naenda kwenye mahangaiko yangu. Kwa hao wa mitandao hawajui ninachopitia mimi, hawaelewi. Kwa hiyo mimi naacha tu waongee. Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi ni mume wangu miaka mingi, miaka 27 sio mchezo. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamwacha mume wangu apate shida, mimi labda naenda kuzuula huko kama wanavyosema. Hilo hapana, nakataa.
Na ukikutana na comment za namna hiyo, unakabiliana nazo vipi wakati unamhudumia mzee?
Nanyamaza tu. Sababu nanyamaza tu.
Sahihi. Kimya ni jibu.
Kwa sababu mimi ndo ninajua nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo nanyamaza tu, napita.
Kuna kipindi uliwahi kuandika mtandaoni ukidai ya kwamba wasanii wamemwacha na hawasaidii. Of course sisi ni mashahidi ya kwamba mzee kawasaidia wasanii wengi sana.
Ndio.
Ile hali ilikuja ni kwa kweli watu walimtenga mzee, na baada ya pale ilikuwaje?
Baada ya pale niliongea vile, sio kama niliongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya, niliwakumbusha tu kwamba kuna mzee yupo. Unaona, sijaongea kwa ubaya wowote. Sijaongea kwa ubaya wowote kama walivyofikiria. Niliwakumbusha tu watu walijisahau. Kwa hiyo niliwakumbusha mzee Fella yupo jamani.
Yeah.
Na ikuharibu uhusiano wako labda na WCB, kwa sababu ilionekana kama bado Diamond alikushika mkono, lakini watu kama walikuja wakachochea na nini?
No comment.
No comment.
Yes.
Sawa, unatamani kuwaeleza Watanzania hali ya mzee ya kiafya sasa hivi kwa matumaini walionayo?
Mume wangu sasa hivi hajambo, nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa. Kwa sasa kusema kweli Mkubwa Fella karudi. Hata huko ma Instagram ana like, anafanyeje, anafanyeje, yupo vizuri tofauti na mwanzo.
Yeah.
Anatumia simu mwenyewe.
Anatumia mwenye simu.
Nice.
Daktari anasemaje kuhusu yeye kuendelea na shughuli zake binafsi?
Yeah.
Daktari anatakiwa huyu awe anafanya mazoezi na watu awe anaonana nao watu tofauti tofauti.
Yeah.
Asiwe mpweke. Asiwe ndani tu.
Basi mitambo yako hapo.
Tambo hiyo. Full. Full.
Asiwe ndani tu, anatakiwa mazoezi. Yaani mazoezi ndo sana. Naamka saa 10 nampeleka mazoezini airport kwa nani majumba 6.
Yes.
Anatembea.
Sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia anaanza kutembea na miguu, anaenda.
Nice.
Na wamesema baada ya muda gani anaweza akawa sawa labda kwa utabii, kwa udaktari?
Yaani kama miezi 6 nikifululiza mazoezi. Wanasema huyu lazima atembee. Sababu tulipotoka napo mbali mpaka amefika hapa, mkubwa sasa hivi anaongea na nyinyi, halikuwa hajitambui chochote.
Ni kweli.
Madam Sweet Fella, Mkubwa ni mmoja kati ya watu ambao muziki ni maisha yake ya kila siku.
Yeah. Ndio.
Haijalishi anaumwa au nini, lakini yeye ni muziki. Ukimwona Mkubwa tu unaona muziki.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho anakizungumza kuhusiana na masuala haya ya muziki, pamoja na kuwa anaumwa na nini, kitu gani anakisisitiza?
Kikubwa anachosisitiza ananiambia mimi kwamba nisiwajibu watu kwenye mitandao.
Yeye ndo anajua. Ehe. Kwa hiyo nisiongee sana kwenye mitandao. Yaani hata nani waandishi nyinyi mkinipigia simu sometime nisifanye hivyo, hapendi.
Usifanye hivyo.
Kwa sababu akiingia kwenye mitandao anaona. Kwa hiyo anakuwa anajisikia vibaya.
Kweli.
Ehe. Wanavyoongea tofauti. Unaona? Na mimi ninavyoishi naye, light angekupo labda mimi ndo namtesa. Huyu ana watoto wakubwa.
Afya yake inaonekana ni nzuri.
Hana hata kidonda hata kimoja.
Leo tunamwambia mkubwa afanye diet kidogo.
Yuko vizuri sana. Unaona? Ana watoto huyu.
Kama hivi kweli mkubwa.
Watoto ni wakubwa. Umeona? Ningekuwa labda namfanya vibaya. Na maana Sabrina atakuwa anafurahia babake mimi niwe namtendea vibaya.
Hapana.
Hatofurahia. Kwa hiyo mkubwa huyu hapa anaongea, kwanza angesema mimi mke wangu simtaki. Hata nyie hata mmoja angesema jana nataka kuongea labda na mtu yoyote. Mimi mke wangu ananitesa, sitaki kukaa hapa, nitoeni.
Au angeonyesha ishara.
Yoyote. Yupo hapa.
Na hiyo ndio ilikufanya uache kuposti posti vile.
Ndio.
Watanzania wajui. Sijui kama familia mtatamani kueleza Watanzania issue sababu ya ugonjwa ilikuwa ni nini, kwa sababu Watanzania wafahamu na ilikuwa inawapa maswali. Tunasikia mkubwa anaumwa, tufahamu anaumwa nini na nini. Nyinyi kama familia mtatamani kushare kwamba alipitia shida gani ili Watanzania wajue. Huenda wengine walishindwa kuguswa kwa sababu walikuwa hawajui mkubwa anapitia nini.
Ni kweli. Hilo swali zuri. Kwanza mume wangu mimi hajaanguka kama unavyosema ameanguka. Hajaanguka. Mume wangu mimi nikaamka tu saa 11, anataka kwenda toilet, mguu kakataa. Umeona? Pale pale akasimama. Ananiamsha, mke wangu, mke wangu. Naumwa. Mimi naambia bwana, wewe mimi na usingizi, ilikuwa saa 11. Nikamwambia unanizingua kwa sababu tumekaa vizuri usiku. Unaona? Naumwa mimi. Kuangalia hivi kweli kasimama tu. Kwa mguu kakataa. Kwa hajaanguka. Ehe. Ilivyobidi pale sasa nikabidi niamshe nani watoto wangu waje juu kule. Maana tulikuwa juu kule. Gorofani kule. Kabidi sasa kumshusha chini inshu. Unaona, kabidi sasa nimshike hivyo hivyo na watu wangu tukamshusha chini. Nilipomshusha chini basi nikamwita kuna dokta mmoja hapo pembeni hapo aje kumpa huduma ya kwanza. Akapa huduma ya kwanza, tulipomaliza hapo nikampeleka hospitali ya Zango Chamazi. Ehe, hospitali ya Zango nikawajulisha ndugu baadhi baadhi wakaja. Wakaja pale hospitali pale kashindikana, tukakaa kama siku tatu, tukaenda Muhimbili. Muhimbili tukaenda Mloganzila. Nikapigiwa simu Mloganzila, tukaenda no hospitali ya TMJ. Tulipokaa pale mwezi mmoja ndio tukaenda India. India tumerudi. Basi tulivyorudi sasa hivi ni nani zake ndio nafanya huko airport na TMJ mazoezi ndio tunafanya huko.
Sawa, Watanzania wataona hii watasema sisi tuko pale lakini tunatambua mchango wa vipaji ambavyo ameviinua, ajira ambazo ametengeneza, tunatamani tusapoti au tushirikiane na familia kwenye namna yote. Familia kuna kitu ambacho mnahisi mnahitaji au msaada wote wa kuendelea kumsaidia mzee wetu akae sawa, kwa sababu ukimwongelea Fella umuongelee familia yenu, ni mtu amesaidia jamii, ana watu wengi ambao huenda na wenyewe wanatamani kurudisha fadhila. Nyinyi mnalipi kama familia?
Sisi kama familia, mi mazoezi tu mume wangu. Yaani mazoezi. Yaani tiba kubwa ni mazoezi. Hiyo tu.
Okay, ambapo sasa ni
Hapo kwenye mazoezi labda ulikuwa unahitaji vifaa vya mazoezi au vitu gani vya mazoezi?
Kama mtu ana vifaa pia ni vizuri.
Sio mazoezi.
Ehe. Sababu nafanya kwa Dr. Mandai airport. Unaona kila siku kule ni uwezeshaji, kila siku ni 60,000.
Vifaa na maana anaweza akafanya hapa.
Akafanya hata hapa nyumbani. Kikubwa ni mazoezi.
Hilo ndio kubwa.
Yaani ni mazoezi tu kwa sababu
Hilo lingekuwa
Yaani kwenye mazoezi kidogo nilikuwa naomba nitoe neno. Kwa sababu ndo muda mwingi mimi nakuwa kama dereva wake. Kwa hiyo kwenye mazoezi hapo,
Sogea hapa karibu na mic.
Sogea kwenye mic.
Sogea hapa kaka.
Kwenye mazoezi ambacho tulikuwa tunahitaji kwa sababu wanatumia usafiri, mafuta, kama unavyojua sasa mafuta yamepanda bei. Mafuta, gari yake inahitaji service. Kitu kikubwa ambacho kinatuumiza upande mwingine. Madawa na kule tunapoenda na kuwa analipa kwa siku, kwa day. Ndio hivyo tu. Labda tukipata hivyo itakuwa vizuri. Ambavyo vinatukwamisha kwa siku nyingine.
Bado nabaki pale, nasemaje? Hiyo si unamaanisha anavyovifuata huko. Je, kwa mfano hivyo vifaa akivipata hapa nyumbani, yani yeye kama yeye binafsi anamfanyia hapa nyumbani,
Tukivipata vizuri, lakini lazima tupate dokta.
Ambaye ndo atatoa huduma.
ambaye anamtrain,
Wa training.
ambaye anamtrain
Lazima apate dokta. Sababu ugonjwa wake lazima apate dokta.
lazima awe anaenda kule.
Hata tukipata vifaa, lakini lazima tupate dokta anakuja.
Basi nafikiri hilo ndio watakao represent vizuri hapo ili tuondoke na hilo.
Basi ndio hiyo.
Ndio.
Kwa sababu madam
Tukipata vifaa itakuwa vizuri, lakini tupate na dokta.
Nafikiri Shemu ulizungumzia hilo la vifaa hilo nini na dokta, nafikiri hilo ndio kubwa lazima tuondoke nalo.
ulizungumzia sasa mada.
Kitu kikubwa kinachoumiza familia ni hiki na hiki na hiki na hiki: mafuta,
Sasa hii
Tungepata hiki na hiki na hiki.
usafiri,